Tamu, asikwambie mtu katika kitu ambacho mtu yoyote anaenjoy, kwanza akiwa na timu ambayo inaongoza vikombe, sawa, hakuna matokeo ya ovyo ovyo, matokeo yako straight forward, each and everything kimeenda.
This is Yanga. Nimeipenda nini?
Yes, kwa majina anaitwa Maulidi Idi Swala, ni mkazi wa Chalinze, mwenyeji wa Chalinze. Right now nipo zangu Arusha hii town. Kama unavyoona, kama unavyojua, leo ni siku adhimu, siku ambayo tulikuwa tukisubiria sana katika kipindi kirefu sana cha muda mrefu sana. Wametukimbia, wamehangaika, lakini hatima, hitimisho leo imefika, na mpira nadhani bila shaka umeonekana.
Sai. Ndio. Ndio. Umeonekana. Ndio.
Hakuna aliyeonewa, hakuna aliyebebwa.
Ndio. Refa Mwarabu.
Refa pia amechezesha vizuri na makocha wamepanga vizuri wachezaji wao na matokeo tumeyapata.
Sahi. Ndio. Sahi.
Yanga kama mnavyoona ameshinda bao 2-0, Simba ametoka patupu katika kipindi ambacho tulikuwa tukikusubiria kwa hamu sana, mashabiki wa Simba na Yanga, na nimefika mwisho na leo amejulikana nani mshindi, nani bingwa wa Tanzania, nani bingwa wa ligi.
Na this one. Nani mshindi? 4 mfululizo.
Kama mnavyoona mara 4 mfululizo wamekula kichapo, na leo pia wamepokea tena kichapo cha bao 2-0. Sitaki kuongea sana maana, yani sitaki kuongea sana, lakini kwa ufupi nafurahi sana.
Wamekosekana tena bila.
Mpira umechezwa vizuri uwanjani na wachezaji wamecheza vizuri kwa nidhamu ya hali ya juu.
Ndio. Sawa.
Walofanya makosa wameadhibiwa, walofanya vizuri matokeo yamepatikana vizuri.
Ndio. Wampongezwa pia.
Pema zako bwana shabiki ya Yanga.
Brother, unaonaje mchezo wa leo?
Unasemaje mchezo wa leo na ushindi wenu?
Kwa majina naitwa Julius McDonald Kimaya. Nasema nafurahia mchezo wa leo kwa sababu nimeuona, nafurahia, nimeona kwamba Simba wamepoteza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu naijua Simba yangu ile ya MD Kagere MK14, lakini sasa hivi hajaonekana. Kwa tunaamini ya kuwa kama Mwenyezi Mungu akitubariki zaidi tunaweza tukachukua ligi hili, sawa, ligi ya NBC, kama akiendelea kutudhamini NBC mara 10 mfululizo, naamini hata kama Ally Kamwe anatusikia, even though kama anatusikia engineer Saidi kwamba I love Yanga and this kama nimeipenda mwenyewe mara 4 mfululizo. I love you brother.
Yanga tamu, asikwambie mtu katika kitu ambacho mtu yoyote anaenjoy, kwanza akiwa na timu ambayo inaongoza vikombe, sawa, hakuna matokeo ya ovyo ovyo, matokeo yako straight forward, each and everything kimeenda straight.
This is Yanga. Nimeipenda nini? Yeah.
Kwa siku ya leo nadhani nchi nzima, Tanzania nzima wamefurahi katika kipindi cha muda mrefu ambacho mashabiki wengi walikuwa na hamu ya kuisubiri dabi ya Dar es Salaam, Kariakoo Derby, Tanzanian Derby, Dar es Salaam Derby, Tanzanian Derby, East African Derby, Tanzanian Derby, Yanga and Africans, Yanga and Simba Sports Club.
Yeah. Yeah. Imefurahi. Imeenjoy. Yeah. This is what? Yeah, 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 yeah. Take this. That's this to this.
Today was the finale and the finale imeonekana. Each and everything kimeonekana. All people wameona dakika 95 pamoja na dakika 5 za nyongeza za refari. Amechezesha vizuri refari, na marefari wa leo tumeshukuru sana kwa kuwa sio yule tuliwazoea kina Kayoko, sawa, sio wale tuliwazoea marefari wetu wa Tanzania kina Arajiga.
Wakina Arajiga. Yeah. Wakina Munchui.
Inshallah siku ya leo imeenda vizuri sana. Yanga wametufurahisha, Simba wamefanya mchezo kuwa mzuri, bingwa amepatikana.
Finally brother, we say alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, tunashukuru sana.
Maliki yamidin.
Mwenyezi Mungu awabariki Yanga na awabariki Simba, waendelee kuongeza jitihada kwa msimu ujao.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mambo nadhani kwao yanaweza kuwa mazuri, waongeze jitihada kwenye
Tushazika. Usombe heri. Usombe heri wa shamba hao.
kila nyanja ya mchezo, waongeze jitihada.
Usombe heri.
Jitihada zinahitajika sana bro, respect sana, salute sana kwako.
Yeah.
Nadhani mashabiki pamoja na wapenzi watazamaji wa chaneli hii wameona na wamesikia.
Yeah. Yeah.
Mwah, I love you Yanga. Mwah.